Neno ambalo Bwana alitaka tuzungumze jioni ya leo au mchana wa leo,
I have the word that the Lord really wants to discuss together this afternoon.
tutasoma labda fasi tatu leo,
Maybe today we are going to read like three places.
na baada ya kusoma tutafunga Biblia kama kawaida.
Then after reading, we are going to close our Bible as our habit.
Ya kwanza tutasoma Wafilipi 3 mstari wa 3 hadi mstari wa 8.
The first we are going to read are Philippians chapter 3, verse 3 up to 8.
Tunaruka 13 hadi 16.
Then we are going to jump from 13 up to 16.
Alafu yetu ya pili tutaenda kuisoma katika Waebrania sura 12 mstari wa kwanza.
And the last one, it will be in Hebrews 12, verse 1.
Mimi naanza soma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainie mwili. Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi. Nalibatizwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamin, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliuzi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na kosa. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. 8. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. 13. Ndugu, sijizanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo nifikirie mede ya taabu kuu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Lakini hapo tulipofika na tuenende katika lilo hilo.
Let us read First Philippians chapter 3. We are going to start by verse 3 up to 8. Then we are going to jump from verse 13 up to 16.
Amen.
The Bible says, "But we are the ones who have the true circumcision, We who worship God through His Spirit, we won't trust in ourselves or anything we can do. We take pride in Christ Jesus. Even if I'm able to trust in myself, still I don't do it. If anyone else thinks they have a reason to trust in themselves, they should know that I have a great reason for doing so. I was circumcised on the eighth day after my birthday. I am from the people of Israel and the tribe of Benjamin. I am a true Jew, and so my parents. The law was very important to me. That is why I became a Pharisee. I was so eager to defend my religion that I persecuted the church, and no one could find fault with the way I obeyed the law of Moses. At the one time, all the things were important to me, but because of Christ, I decided that they are worth nothing. Not only the things, but now I think that all things are worth nothing compared with the greatness of not knowing Christ Jesus, my Lord. Because of Christ, I lost all of the things, and now I know that they are all worthless trash. All I want now is Christ. 13 to 16. Brothers and sisters, I know that I still have a long way to go, but there is one thing I do. I forget what is in the past and try as hard as I am to reach the goal before me. I keep running hard toward the finish line to get the prize that is mine, because God has called me through Christ Jesus to live up there in heaven. All of us who have grown to be spiritually mature should think this way too. And if there is any of this that you don't agree with, God will make it clear to you. But we should continue following the truth we already have. Amen.
Tunamalizia na waraka wa kwanza wa Petro sura 5 mstari wa 6 hadi 8. Tulishamaliza Ibrania. Haujasoma Ibrania? Oh, okay, soma Ibrania kwanza.
Okay, Hebrews chapter 4, verse 1.
12:1.
The Bible says, we have all those great people around us as examples. Their lives tell us what faith means. So we too should run the race that is before us and never quit. We should remove from our lives anything that would slow us down, the sin that so often make us fail. Amen.
Petro wa kwanza 5:6-8.
First,
Bali nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Huku mkimtwika fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Amen.
Amen.
Petro wa kwanza 5:6-8.
Okay, 5, chapter 5 from 1 Peter, verse 6 up to verse 8. The Bible says, "So be humble under God's powerful hand. Then he will lift you up when the right time comes. Give all your worries to him because he cares for you. 8. Control yourselves and be careful. The devil is your enemy, and he goes around like a roaring lion looking for someone to attack and eat." Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakaa.
We may have a seat.
Wana wa Mungu, ninawasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo.
Children of God, I just greet you once again in the name of Jesus Christ.
Amen.
Kama kila siku tunavyokuja,
As always, we just come.
ninawaambiaga kila siku kwamba kanisani tunakuja ni kupewa maneno ya Mungu.
I always told you that in church we just come to listen the word of God.
Lengo la Mungu
The purpose of God
kutuokoa
to save us
ni kwa ajili tukue karibu yake.
so that we should be close to Him.
Wakati tuko karibu yake,
When we are close to Him,
tutasikia neno lake.
we are going to hear His word.
Wakati tunasikia neno lake, neno lake inabidi tulishike.
When we hear His word, His word, we must receive and live His word.
Wakati unashika neno la Mungu, ni hapo litakuweka, litakutia uzima.
And when you get His word, that is the time that the word will going to give you life.
Neno litatia uzima ndani yako.
The word will going to put life in you.
Kama hautalishika,
If you are not going to go with the word,
ni kusema halitatia uzima ndani yako.
it seems that it's not going to give life in you.
Yaani neno la Mungu liko na nguvu
It seems that the word of God is powerful
la kukuweka uzima ndani yako
to put life in you
na au kuweka mauti ndani yako.
or to put death in you.
Inatokana na gisi wewe unalichukua.
It depends how you just receive the word of God.
Tunakuja katika kanisani, tunakuja hekaluni
We just come to the temple
kwa ajili ya kusikia neno la Mungu.
to hear the word of God,
Neno la Mungu lina nguvu tena la kukuonya,
because the word of God has also power to correct you,
linakuadibisha.
is correct you or
Warning.
no warning,
Discipline.
discipline.
Amena.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu linakuja kwa ajili ya kutushauria,
Because the word of God is coming to advise us,
pia linakaripa.
also is
Kukaripa ni kama vile kukutombokea.
okay. Also is warning us.
Corrigé.
Warning, yeah.
Amena.
Amen.
Yaani kukuonyesha kama hiki ni kibaya,
To show you that this is bad.
na kama hautasikia soro yako iko hivi, matokeo yako iko hivi.
And if you're not going to listen, this will be your result. This will be what going to
Lina shauri na linakaripa.
be going to help and we're going to warn you.
Amena.
Amen.
Najua kushauri na kukaripa ni vitu viwili tofauti, hata kama inatafuta enda sawa sawa.
You know, give advice And warning is two things different, but if it's going to speak like little bit.
Kushauri mtu na shauri mwingine wakati angali anasikia na moyo wa kusikia na anafata.
You can advise somebody when the person is still listening and can follow.
Lakini kama mtu hasikii tena mashauri,
But if somebody is not able anymore to understand,
ni hapo linakaripa sasa.
that is the time now is warning.
Amen.
Amen.
Sasa kama linakaripa,
And if the word of God is warning,
kuko watu wengine wakikaribia wanatumikisha na action.
there is other people when they are warning you, they are using action.
Anakukaribia, anakuweka na kofi.
The person is giving warning and just slap you.
Na juu kofi nayo inasaidia katika kuonya, kushauri.
Because that slap also help it to correct you.
Yeah. Na hiyo mkono inafanya kazi ya Mungu kabisa.
And that hand also is doing God's work.
Ni kazi ya Mungu. Yes.
Amen.
Shikoti penza ka ezosala mosala. Mosala ya nkolo pe, mosala ya nkolo, oui.
You know,
Fiakula penza kwa eza Satan te, eza mosala ya nkolo.
Amen.
Beta yango, fiakula yango, ekokota na nzela.
Even a stick, when you are hit by a stick or you just receive a slap, also is God's work because it's helping you, it's correcting you.
Amen.
Biblia ezoloba boye,
Because the Bible is saying this,
fimbo na maonyo inaosha, na maonyo inaosha tabia ya mtu, inanyoosha
that the stick and the one, they help to clean people.
na inanyoosha tabia ya mtu.
And it make you to be on the straight way.
Amena.
Amen.
Kuko watu mudunia humu,
There is some people in this world.
kama uyawaweka au kofi au fimbo habatanyooka.
If really those people, you are not yet slapped them or whacked them, they can't be in the straight way.
Yeah, tulikuwa mu masomo.
We've been in classroom.
Kama mwalimu iko nasema sema tu kukinywa,
If really only teacher is just talking, talking,
walimu tulikuwa wanafunzi tulikuwa tunazoea wale walimu.
we always like take those teacher like, okay, it's normal.
Lakini kama akikamata boo,
But if you use a stick,
kila mtu anakuwa.
everybody keep quiet.
Kwa sababu gani?
For what reason?
Zinaumiza.
Because it's hating.
Amena.
Amen.
Lakini ndani ya kazi ya Mungu
But in the work of God,
hatutatumikisha fimbo,
we are not going to use this stick
kwa sababu sio watoto,
because it's no longer kids.
ni watu wazima.
They are grown up.
Wakati tunatumikisha neno la Mungu,
When we are using the word of God,
sisi tuna uwezo wa kutumikisha neno la Mungu,
we have the power to use the word of God.
tunasukumia Mungu atumikishe fimbo.
And we just tell God now, use yourself. God, use yourself. Wipe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu mtu hasikii.
Because people, they don't understand.
Mimi sina uwezo wa kutumikisha fimbo.
Because I don't have that power to use a stick.
Baba beba sasa.
But God, do your work.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo ni mtumishi wa Mungu.
Paul is a servant of God.
Anasema hivi,
And he's saying this.
mimi kama kuko mtu wa kutaka kujitapa,
If there is someone that wants to praise himself,
mimi ni wa kwanza.
I have to be the first.
Amen.
Kama kuko mtu mwenye alitembelea sheria, mimi tena ni wa kwanza.
If there is someone who walks under the law, I'm the first.
Kama kuko mtu tena mwenye ataweza kuwa anasumbua watu,
If there is someone else, Even who persecute people,
Mimi tena ni wa kwanza juu nilipiga, niliburutu watu,
I'm the first. Because I helped, because I was hitting people, I was destroying people,
niliumiza watu na hakuna mwenye alinihukumu.
and nobody was able to condemn me.
Yaani Paulo kwa kusema haya alikuwa na kiburi fulani ndani yake.
Paul to say this is because he was proud of something in him.
Na alifika wakati alitumikishwa mpaka na serikali inamsapoti kabisa, na inamtilia moyo kwa kumsukuma pamoja na mafaa yote, wende ufanye hivyo vitu.
And it get on the point that he was supported even by the government. The government was giving him everything that he wants so that he can destroy.
Kama unataka usafiri ili upate kwenda kule na kupika watu, tutakupa mafarasi wende.
If really is because of right so that you can go there and hate people, there is horse here.
Kama unahitaji grupe ya watu wenye watakulinda pamoja na wewe, tutakupa watu wende nao.
If it's about a large people of number for taking a security of you, we are going to provide those people.
Na hata kama nguvu yoyote ikisimama asema unafanya hivi kwa mamlaka gani, karatasi njoo hii na muhuri tunaweka, unaruhusiwa.
And if anyone, any power should stand to against, say, you are doing this by which who, by which power, look, show them this is the paper, it's sealed.
Kama kuko mtu ambaye ataweza kusema aseme Mwebrania anapasha kuwa hivi, anapasha kuwa hivi, anapasha kuwa hivi, mimi mwile shelo yote niko ndani.
If there is any person in Hebrews 12 who could say that I have to be this, I have to be this, I have to be this way, I'm the one.
Katika kila kitu Paulo alikuwa so proud.
In everything, Paul was so proud.
Amena. Kwa sababu alikuwa mulevo zote zenye zinastahili.
Amen. Yeah, because he was on the levels that is required.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Lakini huyu mtu
But this person,
baada ya kukutanana na Mungu, baada ya kukutanana na Yesu,
after meeting with Christ, after meeting with Christ,
akakuya kuandika haya ambayo tumekuya kusoma katika Wafilipi 3 mstari wa 13 kushuka.
and now he just wrote what we just finished to read in Philippians 3, 18 and go down.
Amena.
Amen.
Asema niliyahesabu yale yote kuwa si kitu
That's all that I just count them that doesn't worth nothing.
kwa sababu ya uzuri ulio ndani ya Yesu Kristo.
Because of the goodness that is in Jesus Christ.
Kama uko ndani ya Yesu Kristo, kuko kitu fulani tofauti.
Because when you are in Jesus Christ, there is something that is different.
Yaani ukiwa ndani ya Yesu Kristo unapasha kuwa na kitu tofauti fulani.
When you are in Jesus Christ, there is something different that you have.
Hawezi kubakia the same ngisi ulikuwaka mpagani.
You can't be the same as you used to be an unbeliever.
No. Nalobi boye, okoki kotikala ndenge ozalaki te.
You can't remain the same you used to be.
Soki okutani na Yesu, il faut obongolama, obongwana, akobongola yo, bizaleli na yo, koloba na yo, nyonso ekobongwana.
When you meet Christ, there is a change. There is a change. He's going to change your behavior, the way you speak, everything will change.
Nazomituna ngai moko,
And I'm asking for myself,
baoyo batikali na kati ya lingomba, batikali na kati, balobi bandimaki Yesu, me batikali ndenge bazalaki na kipagano.
for those people
Yesu ndenge bayambaki.
who say that they believe in Jesus Christ, but they remain the same, there is nothing changed. What kind of Jesus they believe to?
Haleluya, amena, amena.
Amen. Amen. Amen.
Na yahesabu yaliyo nyuma yote nacho. Ninasahau ile, nasahau ile, haiwezi, niko naangalia huko mbele.
And Paul says, I just count all is nothing, worthless, because I just see what is in front of me.
Haleluya.
Amen.
Tuko tunataka sema neno ambao tunataka simamia ndani,
We are trying to say the word that will be our topic,
kusema kama tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
to tell us that we should be humble under the powerful hand of God.
Ile ndio thème ya siku ya leo,
That is the topic of our message.
kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
To remain humble under the powerful hand of God.
Hata kama uko mu niveau gani, hata kama uko sijui nani na education gani, hata kama uko na cheo ya namna gani, hata uko na uzuri wa namna gani,
No matter what, which level you are, no matter who you are or your education, no matter what is your position, no matter how beautiful, handsome you are, be humble under the hand of God.
ni lazima unyenyekee chini ya mkono. Tangu ulikubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako,
Since you accept Jesus Christ as your Savior and your Lord in life,
unapasha kuwa kiumbe tofauti.
you are a different human being.
Unapasha kuact tofauti na watu wengine,
You have to act differently than others.
kwa sababu hapa wakati una act tofauti, uko mama wa nyumba au uko baba wa nyumba au uko kijana ambaye umemkubali Yesu, wakati watu wengine wataona ile picha nzuri, watamfuata Kristo.
You may be a mother, a father, or a child in the house. The way now people, they'll see your transformation, it will make other people to believe in Jesus Christ.
Acha niwaambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Biblia inasema tuhubiri wapagani kwa matendo yetu.
The Bible says we should preach unbeliever through our acts.
Wahubiri sio mimi Okito tu njo niko mhubiri.
No, it's not only me, Okito, that I'm a preacher.
Wewe na wewe ni mhubiri mahali ulipo.
Even you too, you are a preacher.
Yo mpe oza motei esika ozali.
All things that you are preaching wherever you are.
Na ntango ozoteya bato na bizaleli na yo,
And when you are preaching people through your behavior, if your behavior is good, is good in front of God,
soki bizaleli na yo eza correct, eza bien liboso ya Nkolo, bato bakomona changement na kati na yo, na nzela na yo bato bakoya na Nkolo.
people, they will see a change in on your way. And through you, people, they will come to Jesus Christ.
Amena.
Amen.
Na likolo bakoloba prédicatrice na ngai, prédicateur na ngai tel ayeli nga mutu.
And heaven will declare, my preacher is this one.
Amen. He brought me someone.
Sorry, yeah.
Alléluia.
Amen.
Peut-être ngai mutu nazoteya na kati ya église, nakozala ata na couronne monene neti ya yo te, peut-être mpo ngai nazoteya na kati ya église, mais yo soki oyeli Nzambe mutu na libanda, atiki nzela na ye, yo oza na couronne mwa monene mpenza.
It seems even if I'm preaching, we are not going to have the same crown. I'm preaching, but you just bring one person in God's kingdom. It seems that your crown may be bigger than mine.
Biso basali ya Nzambe,
As a servant of God,
na basi na biso,
even our wives, even our kids,
na bana na biso, bizaleli na biso, bamama basusu
our behaviors, other mothers,
batala yo,
they are just look at you.
soki ozoprêcher bizaleli ya malamu na kati ya foyer na yo,
If really you are preaching the good behavior in your family,
bakocopier yango,
they are going to copy from you.
foyer na bango ekozala bien,
Their family going to be good.
bakobanda kondima Jésus Christ, Bakobanda kosalela Nkolo, na Nkolo akokumama na kati ya ndako na bango.
They start accept Jesus Christ and they will start serving God. And God will be praised in their houses.
Soki Nkolo akumami na kati na bango na nzela na yo,
If God is praised in their house through you,
oza na couronne liboso ya Nkolo.
you have a crown in front of God.
Ndenge moko ata na misala na biso,
Even the same way, even at our workplace.
ndenge moko na bana na biso na kelasi,
Even the same way with our kids in school.
bisika nyonso, esika nyonso tozali, toteya na nzela ya bizaleli na biso, bato bamona Jésus Christ.
Everywhere. Everywhere we are, we should preach through our behavior. People, they should see Christ.
Paul alobi,
Paul says
nasalaki mabe ya makasi,
that I've been doing bad things a lot.
nasalaki masumu ya ndenge na ndenge, soki koboma nabomaki,
I've been sinning different sin. If to kill, I've been killed.
soki koteya makambo ya mabe nateyaki makambo ya mabe.
If to preach bad thing, I did.
Mais après kokutana na Jésus Christ,
But after meeting with Jesus Christ,
namonaki nyonso wana na banda kosala ezalaki mabe makasi.
I just see that everything that I was doing was worthless.
Angalia Petro, Paulo mwenye alikuwa na nguvu zote,
And now just look, Paul, who was powerful,
lakini anakubali wamfunge na makamba,
but he just accepted ligoté.
bakanga ye na basinga,
Ligoté. To be tied with wire.
bamupige alale njaa siku 7 yote hakuli, iko mu mateso.
To accept to be beaten for 7 days without food, but only for Christ.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Kama uko na Yesu Kristo,
If you have Jesus Christ,
inapasha kuonesha tofauti.
you have to be different.
Jamani, tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Let us be humble under the hand of God that is powerful.
kwa sababu kama ukinyenyekea, kunyenyekea ni tofauti na kujiinua.
If you are humble, to be humble is different than to make you proud.
Kunyenyekea iko tofauti na kiburi cha uzima.
To be humble is different than
Proud.
proudness of life.
Haleluya, amena, amena.
Amen. Amen. Amen.
Wakati unaonesha kiburi mahali pote ulipo,
You know, when you just show people how rude you are wherever you are,
uko naleta hasira ya wale wenye wako juu yako juu wapate kukutesa. Unavuta hasira ya Mungu au hasira ya wale wamekuongoza ili wapate kukutesa.
it seems that you are bringing the anger of your leader so that you should be persecuted.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Kama shetani anaitwa shetani leo,
If the devil is called devil today,
kitu kidogo tu
on just small thing,
njo ilimtoa mahali pa utukufu wenye alikuwa nao.
just took him out from the glory that he has.
Kiburi kinatuma mtu unatoka nafasi yenye ulikuwa unaheshimiwa.
You know, proudness can cause you to lose the place where you were.
Amen.
Amen.
Bibi ya Ahasuero,
The wife of King Ahasuerus,
kitu kidogo tu njo ilimtoa murene.
only something small just take her from her queenship.
Kitu kidogo tu.
Just small thing.
Vashti, nani, mfalme anakuita akupresente tu mbele ya wageni wake.
Vashti, the queen, the king is calling you so that he may present you to his guests.
Vashti aliona gisi na yeye iko na umati ya wamama, anasema na yeye akajiweka ndani yake kama na mimi niko president, na mimi niko naongoza watu yangu.
And Vashti just see the women that was surrounding her, and now that proudness just come out and say, okay, even me too, I'm a queen because I have people surrounding me.
Yeye iko na watu yake kule, mimi niko na watu yangu, hakuna mtu wa kusumbua mwingine bwana.
Because he's there with his guests and I'm here with my guests, so nobody should step another one.
Alisahau nani mwenye alimfanya kuwa queen.
But she forgot who made her to be a queen.
Wakati uko mahali popote ulipo,
When you are any place,
usisahau unatoka wapi,
you should not forget where are you coming from.
na usisahau pia heshima yenye uko nayo ni nyuma ya mtu fulani.
And don't forget again that all the honor and praise that you have is becoming from someone else.
Wakati utawazia kama unadharau kama yeye wana hakuna hata pasipo ule mtu, mimi niko na heshima yangu, pima utaona.
When you think that, okay, even without that person, I'm still honored by people, but now try and see.
Haleluya, amena, amena, amena.
Amen. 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 Amen.
Vashti alisahau nani mwenye alimfanya kuwa queen.
And Vashti, she just forgot who made her to be a queen.
Sauti ilipotoka
But when the voice came
kutoka kwa mfalme,
from the king,
kwa hiyo hiyo dakika
at the same time,
Vashti hakukuwa tena queen.
Vashti, she just lost her queenship.
Haleluya, amena, amena.
Amen. Amen. Amen.
Paulo alisema hivi vyote niliona havina maana. Juu nilisoma ile fasi juu tupate mfano mzuri.
And Paul says, I just all are worthless. And the reason why I just read the passage so that we should have something that is clear for us.
Amena.
Amen.
Ile fasi ya kusema 3:3 mpaka 8, ile fasi nilisoma tu juu tupate tuka mfano.
We just read Philippians 3:3 up to 8. It was only so that we should have an idea.
Lakini mahubiri yetu tuna focus kwa 13 na Waebrania pamoja na hii Petro wa kwanza.
But our message is focused on verse 13 and in the book of Hebrews and also in the book of First Peter.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kama unataka kumpendeza Mungu,
If when you want to please God,
kiburi shusha.
be out of proudness.
Shusha kiburi chako.
Be out of proudness.
Kwa sababu Biblia inasema hivi,
Because the Bible says this,
Bwana Mungu anaresiste juu ya watu wenye kiburi, lakini anafanyia neema wanyenyekevu.
that our God, He raises to those people who are proud, but He gives favor for those people who are humble.
Amena.
Amen.
Kama wakati wowote utakuwa wa kiburi,
If every time you are going to be rude, and when you just find yourself is high, and you just see yourself that you are in a high position, you are the only one,
kiburi chako kikikupanda, inakuonyesha kabisa wewe ni wa hali ya juu, wewe njoo wewe, ujue kama unaenda kushushwa.
you should know that now you are going to be put down.
Mungu hawezi kupenda kitu kama hicho.
Because God will never want something like that.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Biblia inasema pia kama kiburi cha mtu kitamshusha.
The Bible said again that the proudness of human being will put him down.
Biblia inasema tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
The Bible said that we should be humble under the hand of God that is powerful.
Kunyenyekea kunaonesha kutii, kuheshimu.
To be humble, it seems that to respect, to honor.
Kama jehanamu inaitwa jehanamu na ipo,
If the Gehenna is called Gehenna and is there,
ni kwa sababu ya watu wenye kiburi, wenye kutokuheshimu neno la Mungu, kutokuheshimu, kutokutii, bataenda huko.
is for those people who are rude and don't accept or don't follow the rules of the word of God that they are going to the hell.
Jamani, Biblia inasema hivi, wakati mtanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ase Mungu atawainua kwa wakati wake.
The Bible says this, beloved. When the Bible said that when you are going to be humble under the hand of God that is powerful, that God will lift you up at his own time.
Yaani kuko wakati ya kunyenyekea na wakati ya kuinuliwa, sio wewe kujiinua.
It seems that there is a time to be humble and there is a time to be lifted up, and you are not the one who is going to lift up yourself.
Kuko tofauti ya kuinuliwa na tofauti ya kujiinua.
There is a difference between being lifted up and lift up by yourself.
Wewe ukijiinua ingali tena tabia ya kiburi.
You know, when you lift up yourself, it seems that it's still a sign of rudeness.
Usinionee bwana, wasikuonee bwana. Inabidi kufight wewe peke wewe. Wewe tulia.
Oh, people, they should not see me this way. No, because I'm on this. No, I have to fight for myself. Bro, just keep quiet.
Haleluya. Wakristo tuko katika mashindano.
You know, Christian, we are in torment.
Tuko katika mashindano.
We are in torment.
Haya yote niko nasema,
Everything that I'm talking about,
ujue kama tuko tunakutanana nayo njia ya Kikristo.
because we are just facing all this on the way of Christianity every single day.
Tunakutanana nayo siku baada ya siku. Kama hautayakuta munyumba yako,
If you can't face it, it's your own house.
utayakuta mubarabara kwenye uko natembeza.
Maybe in the road we are driving,
Kama utaikuta mubarabara, utaikuta mukazi yenye unatumika.
even if it's not in the way you're driving, maybe it will be at your workplace.
Hata kama hautaikuta mukazi yenye unatumika, sehemu nyingine kitu kingine kitakuja, atmosferi itakuletea matatizo.
Even if it is not at your workplace, and something may come, the atmosphere may bring you problems.
Hata kama sio hiyo njia, hali ya nchi, uchumi itakukoroga.
If it's not that way, even the economy and the weather of the country may bring problems to you.
Hata kama sio ile njia, afya yako mwenyewe itakuletea majaribu.
If it's not that way too, even your health may bring you problems.
Katika kila jambo,
In everything,
Biblia inasema
the Bible says,
tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu.
be humble under the hand of God.
Kila kitu tuweze kumtegemea Mungu.
Everything, we should just trust in God.
Sisemi hapa
I'm not saying this here.
kusema kama tufunge mikono hivi alafu yani kila kitu kiende, tuko tunaangalia hivi tu basi tu Mungu alisema. Hapana, sisemi vile.
I'm not saying this, that so we have to just keep quiet and say, okay, I have to go this way because the word of God says no.
Neno namna ya kusema iko tofauti.
The way say the way to speak is different.
Neno ya kurevendiquer droit yako iko tofauti, njia yako
The way to revindicate your rights is different.
right. Amena.
Amen.
Na kama kuko resistance,
And if there is a resistance,
achilia,
just let it go and tell God.
umwambie Mungu, na Mungu atakuletea jibu.
And the God will bring you a solution.
Usiende kufight.
You should not go and fight.
Haujui ule mwenye anafanya vile anatumwa na nani.
Because you don't know the person that is doing there who sent him.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Tuko katika competition.
We are in competition.
Tuko Katika vita ni lazima tupigane na kushinda.
We are in battle. And we are required to fight and win.
Tuko katika marathon,
We are in the marathon.
tuko watu milioni,
We are millions of people.
ni lazima uanze na umalize salama.
Is required to start and finish.
Acha niwaambie mfano mmoja.
Let me tell you this example.
Sehemu fulani katika nchi fulani
In one place, in one country,
kulikuwa mashindano ya kukimbia.
there was a tournament like an Olympic, so for marathon.
The Olympic, yeah. Olympics.
Kulikuja watu wa manchi mbalimbali
They become people from different countries,
wenye wanajua wako na ile experience ya kukimbia.
those who have the experience to run.
Unajua ulimwengu wa leo kila kitu balisha kukifanya masomo.
In the world that we are living now, everything now they started as school.
Haiko gisi mimi nitakimbia kama vile kawaida yangu ya kila mtu, njo ule mwenye anakimbiaga atakimbia pana.
It's not the way I'm going to run like usual that the person who's doing marathon, the way he's going to run.
Unaona kila mtu hapa kitu cha ajabu kikianguka hapa au nyoka, kila mtu tutaona kisa anakimbiaga.
By example, if something just fell here, especially like a snake, we are going to see how people are going to run away.
Yes.
Hata huyu tate yetu mwenye analala pale atakimbia, ataacha usingizi mbio.
Even the Coco Vero, we're going to say now run away.
Mutaona na yeye hapa saa hii hawezi kimbia. Mimi nisha na koko na bino mesoki eloko ekweyawa. Hey! Kikoko ekosila.
Run now, she can't run because she said, oh, now I'm a world woman, I can't run.
Akokima mbangu.
But if something happened now, and you're going to see how she's going to run very fast.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Me nazoloba mbangu ya ndenge wana te.
I'm not speaking the speed of that speed of that way.
Speed.
Nazoloba mbangu oyo eza na baloi.
Now I'm talking about the speeding that has rules.
Na mboka wana basali competition.
In that country, they have competition.
Ezalaki ya molai. Ezalaki ya molai.
It was short distance.
Distance.
Ezalaki ya molai.
Long distance.
Oh, distance.
Long distance. Far.
That is Mulai.
Long distance.
Okay.
Long distance competition.
Okay, long distance. Oh, Mukusende.
Bako watu 100 personnes.
There were 100 people.
Batie bango as usual.
They just put them to be ready.
Babeta soki masasi nde babetaka soki nini ya koloba.
And they are waiting, and they are waiting for the signal now to start the marathon.
Ta babanda. Babandi mbango bango nyonso. Mosusu akwei na katikati ya nzela.
When they start now running, running, but one of them just fall on the way.
Ndenge akweyaki azoki.
The way the person fell, he has cut.
Cut.
Azoki, azokaki na lokolo, azokaki, aza bien te, akoki kokima lisusu makasi te.
Yeah, he has yeah, he has hurt on his leg, and he can't run as he was running.
He tore his ACL.
Basusu bakimi, baza kaka mutu na mutu aza kaka awelisa esika kuna azwa couronne na ye.
And everybody was running very fast so that they should get their crown.
Ndenge boyebi, oh, bao bazokima, bakari mosusu ezalaka liboso, bakari mosusu ezalaka nsima mpona kokengela Oyo aza bien te, bamema ye.
For those people who are running, there is one car in front and another car on the back, so that if anything happens for those people who can't run anymore, the car can take them.
Oyo na ntango azoki,
On the time that person was hurt,
bato nyonso bakei. Oyo akotikala kotala ye aza te.
everybody
Moto nyonso azowelela couronne.
just ran and nobody was there to just look on him because everybody was running to get his crown.
Car kote oyo alobi, ah, ndenge oza boye, kota na kati ya car namema yo. Alobi non.
But the car behind, they stood and said, okay, just get in the car so that we can. He said, no.
Po soki okoti na kati ya car,
Because if you get in the car,
nde koloba obimi, olongwe na kati ya compétition.
it seems that you are out of competition.
Papa wana alobi, ngai nayaki mpona compétition,
And the man said, I just come here for competition.
naza na kati ya compétition,
I still in competition.
ata soki ekomema ngai 4 heures du temps
Even if it will take me 4 hours
mpo nakóma na ligne finale,
so that I should reach the final line, I have to do so.
mpo nasala yango. Alleluya.
Amen.
Batiki ye,
They just left him.
azokende.
He was going. He was going. He was going. He was going.
Ah, bato kuna bakomi balobi, ah, oyo asuka aza wana, azoya, bazoya mbangu mbangu mbangu. Ah, batali moto mosusu aza mosika, bakanisi ke, ah, oyo nde moto asuka, Louis nde asilisi. Ah, aza na mbangu ta, Louis nde moto asuka.
All right. Okay, and now everybody, most of everybody was there, and but remember the other one was still far away, but they just the one who was, they say, okay, this is the person that is the last one, but they didn't know that somebody was still behind him.
Alobi ndenge boyebi na ntango ya nani ya compétition, bajournaliste bazali, bato ebele, bacameraman bazali, bazozwa bafoto banini banini. Bamoni kaka, balobi, ah, oyo nde ya suka. Alobi non, soki ye moto aza ya suka, car oyo ezalaka na suka nano eye te, nde koloba kuna eza na moto mosusu.
But as you know, in those kind of competition, there is a different medias, international media, so to make sure that to cover everything. But they just said, if this is the last one, but the car that always come after is not yet here. It seems that somebody is still behind.
Alleluya.
Amen.
Kaka baza wana bazosepela, bango bakomi avant, bazosepela, bapesi bango bacouronne banini banini. Mais ah, balobi non, tosilisa, oyo nde moto asuka nini. Balobi non, totala nanu. Bamoni motu moko bo aza mosika, azoya kaka, azoya, azokos'efforcer mpenza, aya kaka ndenge azali.
They get on the point to say that now people, they got get their crown now, we can end this ceremony. But I said, no, we can't because the guy's not yet here. And far away, they just see someone who was running, but even if he was in trouble, was hurt, but was making to make sure that he get at last the city.
Balobi, botelemisa nanu, motu moko aza kuna azela.
But I said, hey, stop, stop, because someone is still there.
Bato nyonso bazalaki intéressés
And everybody was interested.
mpo bamona motu wana, batuna ye pourquoi amataki na car te mpo akóma wana, ou bien pourquoi ase soumettre ti akóma na suka.
People were so interested to know, and so that they should interview the person and ask why he didn't allow to get in the car, but he just decide no matter what he's heading by, just come slowly up to the end.
Ba Zeli ye baye baye aye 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 ti na ligne, akomi kaka akwei na coma.
And they were still waiting for the person until that he gets at the final line. When he get there, he just fall down and he passed out.
Coma.
Okay, he was, and he went into coma.
Baréanimer ye pa, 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 pa. Mutu nyonso alingaki ayeba secret.
And they just, what, CPR? Yeah, CPR, to know, so because people they were interested.
Mutu oyo azalaki wa liboso na succès na ye, ye mpe aye, bato nyonso baza braqués mpo na mutu wana.
And even the first person who has his crown also come back because everybody was there because they want to know about the man.
Alleluya.
Amen.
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 Na ntango ase retape bien,
And the time now he just come up.
Thank you, Jesus.
Bajournaliste baye.
And people from media, they came, they start asking him.
Eza nini? Eza nini? Eza nini? Alobi, batuni ye mpo na nini na ntango okweyaki omataki na kati ya car te, mpo wana nde instruction, il faut omata na kati ya car, balongola yo na compétition oya.
And he been asked, why when you fell and hurt, you didn't get in the car?
Omataki te mpo na nini?
Because that is the instruction. When you fell and you can't run, you have to get in the car. Why you didn't do so?
Papa wana alobi nautaki na mboka na ngai
But his response was, I just come from my country
mpo naya kocompétir,
so that I come in competition, so that I should do competition,
nasala compétition. Na compétition ezalaka na ebandeli ti na suka na yango.
because the competition has the beginning and the end.
Nakokaki jamais, au grand jamais, na suka compétition na ngai na katikati ya nzela.
And I decided, I said, no, no, I will never finish my competition in the middle.
Na nyonso eza koloba nini?
All it seems this.
Boyebake na compétition nyonso na mokili
You should know that in all competition in the world,
batangaka moto ya liboso na moto ya suka.
they always call out the first and the last.
Oyo ya liboso ayebani na oyo ya suka mpe ayebani.
The first is known and the last is known too.
Baoyo ya katikati bazwaka eloko te.
Because those people, the rest,
Baoyo ya katikati bayebanaka te.
they don't know them.
Ndenge ngai nakomi ya suka,
So that I'm the last, even me, even the first one, now we are known.
na ngai na oyo akomaki liboso, biso nyonso toyebani mbala moko. Mokili mobimba eyebi biso nyonso, na ngai na oyo aprécédé ngai.
And the whole world, they know all of us. Even me and the first one.
Nayebisa bino boye, na kati ya voyage ou bien na kati ya mobembo kokende lola,
Let me tell you this. Okay, in our journey,
tozokende lola papa.
we are going to heaven.
Soki otikali katikati,
If you just remain in the middle,
okokende lifelo.
you are going to hell.
Car ezali, bakotia yo na kati ya car,
Because there is a car there, they will put you in, and you are going to hell.
okokende lifelo. Mais zala na kati ya compétition,
But keep being in competition.
kota na kati ya compétition.
Get in competition.
Toza na kati ya compétition, Tocontinuer na kati ya compétition.
We are in competition. Keep in competition.
Ata nde baproblème eza ebele,
No matter what the problems are too much, no matter what everything that is too much for us, don't get out the competition.
ata bagrimace eza ebele, kolongwa na kati ya compétition. Alleluia, amen.
Amen. Amen.
Tusikimbie vita,
We should not run away.
tusikimbie mapambano.
We should not run away the fight.
Jamani, tusikimbie mapambano.
We should not run away from the fight.
Najua mapambano ni makali.
And you know that the battle is very hard.
Soda wa maana, soda wa mwenye kupata sifa zake, sio mwenye anakimbia vita,
You know, a good soldier, a good soldier with all his praise, is not that one that ran out from the fight, but the good that get his respect
lakini soda mwenye anapata heshima kwanza, huyu mwenye anakufia ndani ya shamba la vita.
is the soldier that accepts to die in the battlefield.
Wale wanawajua na kuwasema wao ni wa hero,
That's why they call them heroes.
lakini huyu mwenye anakimbia vita, anakimbia mapambano, wanamuita nani?
But the one who just ran away, just run off the fight, threat.
Kwanza pere, iko pere, mtu wa uoga.
Okay, he's a scared man.
A coward, yes.
Scared.
Yes, coward.
Amena, amena.
Amen.
Amen.
Uko pere,
You are coward.
uko tena, batakutia majina yote
They are going to put all bad names on you.
na hakuna mwenye atakuheshimia, hata uwe na pete ya namna gani.
And nobody is going to respect you, no matter what, how you pray.
Amena. Ndio maana neno la Mungu linasema katika ile mahali tulisoma, inasema hivi: kwa sababu shetani anazunguka zunguka
Amen. And that is why the word of God says, the place where we just finished, it says, because the devil is just turn around
amutafute mtu amumeze.
to look for somebody that he going to destroy.
Ndio maana kuko majaribu ya kila aina, ndio maana kuko mavita ya kila aina, juu apate mtu mwenye iko mdhaifu ili akuangushe chini, utoke ndani ya safari.
And that is why there is a lot of temptation. That is the why there is a lot of different fights. So that he found somebody who's weak, so that he should put you down and you should be out of journey.
Lakini acha niwaambie,
But let me tell you,
acha kumupa shetani nafasi.
you should not stop giving the devil a place.
Acha kumupa shetani nafasi,
Stop giving the devil a space.
hata ukiwa katika matatizo ya kila aina.
No matter what in any problem that you have, but keep going.
Songa mbele, wokovu wako.
Because your salvation is coming.
Haleluya.
Amen.
Bwana anasema
The Lord says,
atakuinua kwa wakati wake.
He is going to lift you up in His own time.
Leo unaonekana kama takataka,
You know, today you just look like you are nothing.
lakini kesho utakuwa mtu.
But tomorrow you're going to be somebody.
Lakini kabla ya wewe kuwa mtu kesho,
But before you to be somebody tomorrow, there is a way to pass through.
kuko njia ya kupitia, na ile njia ya kupitia mule njo kuko matatizo ya kila aina.
And the way to pass through, and that is where different problems.
Sasa shetani anakuonyeshaka kuko shortcut
And the devil is trying to show you, this is the shortcut,
Amen.
ili usipambane na hili.
so that you should not face with this one.
Yes.
Wengi walipoteza heritage yao kwa ajili ya shortcut.
Because a lot of people, they lost their heritage because of shortcuts.
Yes.
Wewe dumu katika vita, upambane na mwisho ushinde.
Remain in fighting and resist so that you become warrior.
Katika ufalme wa mbingu,
Because in God's kingdom,
katika safari ya kwenda mbingu,
in the journey to heaven,
habatasema aseme huyu ndio alifika wa kwanza, huyu alifika wa mwisho, na maana yake kurone ziachane.
they're not going to say that this was the first and this was the last, so we have to give them different crown. No.
Wa kwanza na wa mwisho, mwe wote kama mnafika mtapewa kuroni moja,
The first and the last, if all of you just achieve, you are going to have the same crown.
na neno lenye la faraja litakuwa hii moja.
And the word of comfort, it will be one.
Mnajua hiyo neno ni neno gani?
You know the word?
Karibuni wanangu,
Oh, you are welcome, my children.
ninyi ambao mumeshinda ziki ya dunia.
Those people who are set to win over the problem of this world, come to me, my kids,
Karibuni wanangu, ninyi ambao mumeshinda ziki za dunia.
who are now overcome all the situation in the world.
Hawataambia Kila mtu hapana.
They are not going to tell everybody that.
Wataambia mwenye alipambana na akashinda.
They are going to tell only the person that fight and become warrior.
Mwenye alipambana alibaki katika vita na kushinda.
The one that remained in the fight and win.
Mwenye hakujiinua yeye, alingoja Mungu amuinue.
The person that didn't lift up himself, but he just wait until God lifts him up.
Mwenye hakujivuna yeye, bali aliikala kimya ili Mungu amtetee.
The person that was not proud, but he was humble and waiting for God to fight for him.
Hata kama wanakuiba vitu vyako, hata kama wanakukula haki yako, hata kama una matatizo ya kila aina, lakini fanda kimya, kaa kimya.
No matter what they take everything for him, no matter what they take your rights, no matter what the problem that, but just keep quiet. Just keep quiet.
Mungu wako atakusimamia, Mungu wako atakupigania.
Your God is going to fight for you. Your God is going to stand for you.
Hakuna mambo ya kujipigania, acha kujipigania, maana Mungu iko naona.
There is nothing to fight for you. Just stop fighting for you. Because God is just Let me finish with this one.
Jamani, acha nimalizie kwa kusema hivi,
Amen.
kama attention sana kuleta matatizo kwa watumishi wa Mungu.
Please pay attention to bring problems or cause problems to servant of God.
Na hili neno wakati tuko ku masomo ya teolojia
And that word, I remember when I was doing my theology school,
walituambia hivi,
we've been told,
hata kama uko mchungaji wa kanisa,
no matter what you are, the senior or the reverend of the church,
unasimamia kanisa na watu wanayala ndani,
you just leading the church and the church is full of people.
attention kutumika kazi ya Mungu kama yako.
Be careful to do God's work as your own work.
Jua kama kazi ni ya Mungu.
You should know that the work is for God.
Balituambia vile sababu gani?
For what reason we been told that?
Kwa sababu sisi watumishi
Because as servants,
tunakuwaga tunaangalia jicho kuwabiana watumishi wengine, aseme huyu hafate kauli yangu, huyu iko safi, iko na tai inuka, iko na kiburi, ali nimfukuze.
yeah, because most of the pastor, reverend pastors, they just look on youth, especially youth servant, and see, okay, this one is not following my word, so I have to chase him from my church.
Naona hawa babiana hawa au hawa baba au watumishi hawa venye hata kama tuko tunatumika nao wananiangalia sana mkinywa mie kabisa. Hawa watu wananiangalia mkinywa hawa watu.
The youth or those servants that I'm working together with them, really, no matter what we are working together, but the way they just look at me is not good.
Kwa sababu wananifuatilia sana hawa watu.
It seems really they're just behind me.
Kama iko evangelist unafinya uinjilisti wake, usimpatie nafasi ya kutumika.
If you're an evangelist, you found that you are trying now to switch off what God put him so that he should not do it.
Yaani unaikalia huduma ya watu yako, unaikalia huduma ya wale watu kwa sababu ya kusema no, bako bananiangalia mbaya, habaniheshimu, habanyenyekee mbele yangu. Unataka praise mbele ya watu.
And now you are trying to minimize their gift that has been by God, because you are saying that those people, they don't respect me. Those people, they are not following my rules. You want everybody now to praise you instead of praising God.
Bakatuambia hivi,
And we've been told,
wakati wowote utakuwa uko na finya huduma ya mwenzako na ni Mungu ndiye anaweka huduma ndani yako.
anytime that you are putting somebody's gift down and is God who put that gift in that person,
Mungu wakati anataka ule mtu atumike, atatafuta njia tu ili mtu ule atumike kazi yake.
when God now wants for that person to work, God will look any different way so that that person can serve him.
Ndio maana wakati mwingine unaonaka kuko mavita makanisa.
And that is why sometimes you find there is a battle in churches.
Hii kanisa Q banaachana.
This church, they just divide. Okay, everybody, this one goes left and this one.
Huyu anaenda huku anatumika kazi ya Mungu, hawa banabakia huku wanatumika kazi ya Mungu.
Everybody they work to, this one they are working, they are work, and that one they are working too.
Ndiyo, kuna wengine wanafata vitu ya maslahi. Sisemi kama ni wote.
Yeah.
Lakini kuko wale wenye Mungu anaamua kusema bwana, hapa mimi nilimuonya huyu mchungaji wa hii kanisa hataki kusikia, ale evenema fulani nafika, mnavurugana mkanisa, kipande inaenda, banafanya kanisa ingine, kazi ya Mungu inaendelea kukomana.
There is other people, they just come there for their own wills. But remember, the other people is by God's will, because you found that you are advising the pastor, but the pastor is not there to listen. And God will bring something, even in something, and the church will be divided. When the church is divided, some people, they just go there and they will keep doing God's work.
Amen.
Amen.
Take aba banaenda kufanya kazi ya Mungu, aba banaenda kufanya kazi ya Mungu. Mungu hahusiki na kusema aseme, tunawatenga. Hawa batu babaya, balivunja kanisa, bakaenda na watu habako bako, batu ni ya Mungu.
No matter what, the people, they have divided. But if they keep doing God's work there, and those people, they are doing God's work there, God is not there to check all, because you have to excommunicate those people who just left. Because you said, oh, they went with my people. No, you don't have people. People belong to God.
Musifunge watu ndani ya makanisa. Ninyi wachungaji ambao mnanisikia, msifunge au msifuge watu ndani ya makanisa kwa sababu habafanyi mapenzi yenu. Acha watu wafanye mapenzi ya Mungu.
I'm talking to reverend or to pastors who are just watching me. Don't lock people in your church because they are not following your rules or they are not following your will. Let them follow God's will.
Kama ukiwafungia
If you just lock them,
ni kama vile uko na bloke maji.
it is like you are blocking water.
Maji kama iko na shuka,
When the water is coming,
unaenda kuibloke hivi, itaendelea kuya na itadebode.
you just block it here. It will come and it will go over.
Amena.
Amen.
Hauwezi kufungia Mungu kazi yake.
Because you can't lock God's work. No.
Kama ndani yangu mimi Okito,
If inside me as Okito,
Mungu aliweka hali ya uchungaji ndani yangu
God puts a gift of reverend in me,
au utume ndani yangu,
or a gift of apostle,
wewe unanifungia,
and I just lock it,
Mungu atafungua
God going to unlock it on time.
kwa wakati wake, sio kwa wakati wangu.
Not at his time.
Hapo ndio niko nasema, Biblia inasema Mungu atakuinua kwa wakati wake, hapana wakati wako, kwa sababu wakati wako
Not at his time. The Bible says God will lift you up at his own time, not your time. Because your time, you are going to do your will.
utafanya mapenzi yako, lakini wakati wa Mungu
But God's time,
au utafanya mapenzi yako.
you are going to do God's will.
Haleluya.
Amen.
Tunyenyekee chini ya utukufu wa Mungu,
Let us keep be humble under the hand of God.
na wakati wa Mungu,
And the time of God, God will lift you up.
Mungu atatuinua kwa wakati wake. Acha kiburi mama, acha kiburi baba.
Just be out of proudness, father, mother, even kids, be away from proudness.
Ninyi watoto mwache kiburi, tafute kuwa na amani na watu wote.
Just make sure to have peace with everybody.
Kwa sababu gani?
For what reason?
Shetani anafananishwa na simba.
The devil, he just give, no. The devil, they just give him,
Shetani ni kama simba, is like lion.
okay.
Shetani ni kama vile simba angurumaye, aseme anatafuta mtu amumeze.
The devil roaring. The devil roaring like
No, there is
Tuendelee sasa, tunaenda.
a word. There is a word. No, no like, no like, but they no, okay, they are trying like to
easy one. Is doing. Destroyed, devour.
not destroy anyway. Okay, let me use the, but there is a word. Okay.
Twende, twende, twende.
Okay, the devil that it can be used as a lion so that he can keep roaring to look for somebody to destroy.
Ule mwenye iko natafuta ni wale wadhaifu wenye wanataka kujiinua.
So who is looking for is for those people who are weak and who are just lifted by themselves.
Wanataka bajiinue wale.
They just try to lift themselves.
Unataka kuwa kitu cha kukwaza watu wa Mungu.
And now you're trying to be something that will cause other people.
Acha hiyo,
Be away from that.
utaona mkono wa Mungu.
And you're going to see the hand of God.
Na kama hautaacha,
And if you can't leave it, if you can't be away from that, God will do his work.
na kama hautaacha, Mungu atafanya kazi yake. Mungu atafanya kazi yake.
God will do his work.
Ange mapenzi ya Mungu kwako isiwe mabaya,
Be careful so that the will of God should not be bad on you.
kwa sababu hauwezi funga baraka, amani ya watu wa Mungu.
Because you can't lock the blessings, the peace of God's kids.
Mungu mwenyewe iko na watetee.
Because God himself is fighting for them.
Kama hautaki kusikia,
If you don't want to listen, God will take care of you.
Mungu atashughulika na wewe. Nyenyekea, Mungu atakuinua kwa wakati wake.
Be humble, and God will lift you at his own time.
Mungu awabariki.
May the Lord bless you.
Baba yetu, tunakuinua.
Amen. Our Father, we just lift you up.
Neno hili limetolewa kwa watu wako
The word has been given to your people.
Baba, acha liende kwa wakati wake na lifanye kazi yako.
Let's go its own time and do your work.
Jioni ya leo naacha familia zako au watu wako mikononi mwako,
This afternoon, we just leave your people and the family in your hand,
neno hili lipate nafasi ndani yao.
so that the word should have a place in their hearts, and your grace should reach them,
Neema yako Bwana ipate kuwafikia. Roho Mtakatifu atende kazi,
and the Holy Spirit should do his work and teach them and keep taking care of them, so that the devil should not have space in them.
awafunze na kuwahudumia, ili shetani asipate nafasi ndani ya maisha. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
In the name of Jesus Christ. Amen.